Ambayo yamekithiri miongoni mwao. Daktari Mwasia wa Voi Medical Center akitaja magonjwa ya kifua na saratani kuzidi kuripotiwa, huku akiwashauri wananchi kufanyiwa ukaguzi wa kimatibabu mara kwa mara. Julius Mariki na kina cha taarifa hiyo.
Ni muda mrefu hasa nimeugua nikipata matibabu kila mahali Moi Hospital, lakini matibabu ya leo nimeona ni matibabu yaliyo na busara, ni matibabu daktari unaongea naye, daktari anakusikiza, anakuuliza maswali na unamjibu. Hivyo nimeona kwamba siku ya leo ni siku ya kufana hasa kwa umri wangu na katika hali zangu zile ninazopitia.
Ni Masi Chichi, mama mwenye umri wa miaka 74, akisimulia safari yake ya kiafya na anavyotafuta matibabu alipozuru kambi ya matibabu ya bila malipo iliyoandaliwa na Voi Medical Center. Wito ukitolewa kwa serikali kuandaa kambi za matibabu mara kwa mara kuwafikia wananchi wa chini, kauli yake ikiungwa mkono na wagonjwa kadhaa ambao wametaja umuhimu wa kambi za matibabu bila malipo.
Ningependa serikali hasa wajumuike na wagonjwa, kwa sababu wagonjwa wamekuwa wengi na vifo vimekuwa vingi, na hasa watu wa presha na sukari ndio wanakufa zaidi.
Kuna umuhimu wa kuweka hizi camp, maana zinasaidia watu kwa kijiji, kwa jamii, yani kwa community, kila mtu anapata msaada. So tunaomba hata ziwe kwa wingi.
Ni vile unakuja unapata screening zote bila malipo, pia unapata dawa, na hata kama utapata usaidizi vile unaweza enda ukajisaidia, ama ugonjwa gani unapambana nayo utasaidika vipi. Sasa umuhimu wa free medical camp kama hizi zinasaidia hivyo.
Aidha, vijana vile vile wameshauriwa kujihusisha katika kukaguliwa ili kufahamu hali zao za kiafya.
Kwanza sisi vijana wadogo ni vizuri sahi tukuje check up zingine kama mambo ya pressure, diabetic, cause kitambo tulikuwa tunaona watu wazee ndo wanapata hizo magonjwa, but ukiangalia sasa generation ya sahi mpaka sisi wadogo Gen Zs pia wa Alphas wanapata.
Daktari mkuu wa kituo hicho David Musia ametaja magonjwa kama yale ya kifua na saratani kuzidi kuripotiwa, akiwashauri wananchi kuhusu umuhimu wa kufanyiwa ukaguzi wa kimatibabu mara kwa mara.
Tuna kitengo ambacho wanafanya screening ya TB. Kwa hivyo TB ni sugu na TB inatibika na tunaweza kuigundua tukiwa hapa. Ile ingine ni ugonjwa wa sukari ambayo ni kama magonjwa yameibuka, sukari na msukumo wa damu, high blood pressure, ambayo watu wengi wako nayo lakini wengi hawajui. Ile ingine ni saratani ambayo imekuwa pia ni kama donda sugu. Saratani ya kizazi cha hii ya wanawake, cervical cancer na prostate cancer.
Julius Mariki, TV47, kaunti ya Taita Taveta.